Ningependa niwape pole waliopatwa na kadhia hii. Ningependa kupeleka salamu zangu kwa Tundu Lissu na wengine wote waliopata matatizo jana na leo, Freeman vile vile. Lakini hiyo ni hali ambayo inatokana na ukweli kwamba CCM hasa watawala, mimi si wakati mwingine ni makosa kuwahusisha CCM wote na ujangili unaofanyika hapa. Kuna wana CCM ambao ni watu wema kabisa na wanakiunga mkono chama chao, hawaoni sababu ya kuwaua wapinzani na kadhalika, lakini kuna core group, kuna clique ambayo kwa kutaka kuwa na madaraka mikononi mwao na yasiwe shared na mtu yoyote, wako tayari kuua, wako tayari kuua, wako tayari ku exile, uende ukaishi kwingine, usikae hapa, kwa sababu kazi yao ni wizi. Kazi yao ni wizi. Ile aliyosema Mheshimiwa Samia kwamba kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, maanake ni wizi. Ni kuhalalisha wizi, alimradi humwingilii mwenzako katika wizi wake. Hii ni ruksa, tuende pamoja na situle kati tunavyofanya kazi, na kazi yetu ni kuiba, ni kuiba na ni kuiba kwa muda mfupi inavyowezekana, kwa sababu hawana uhakika watakaa madarakani muda gani. Wameona wenzao katika nchi nyingine wakiiba kidogo, wanakaa baada ya miaka 10 wanapinduliwa, na mapinduzi yenyewe yanakuwa ni ya kuwapiga risasi na kuwaondoa madarakani, wakati baada ya kuwaondoa madarakani. Kwa hiyo shughuli kubwa inakuwa ni ya kuiba, na ndiyo maana wanazuia kwanza uwakilishi wa watu. Tunalo bunge ambalo halina composition inayotakiwa liwe nayo. Lile bunge ni bunge truncated. It's a truncated parliament. Ni bunge ambayo ni truncated, ni kwamba ni bunge kihongwe. Ni kama punda ambaye ana miguu mitatu, ule wa nne haupo na haijulikani ulikwenda wapi. Makusudi kabisa wanawanyima wananchi uwakilishi. Na mwaka huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi na hofu kwamba watafanya hivyo kuhakikisha kwamba districts councils zote wanachukua wao, na mwaka kesho watafanya hivyo hivyo katika uchaguzi wa madiwani mwaka 2020, kwa sababu hawana idea nyingine ya jambo la kufanya, kwamba kula kwa urefu wa kamba yako. Hana shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa kula, na mtu yeyote ambaye anaonekana hakubaliani na ulaji wake anaonekana ni adui, na watafanya kila kitu anachotaka. Ndio maana nimeona leo nikashangazwa sana kwamba unaweza kumwambia kumkebehi Lissu kwamba ni kilema. Kilema kile alipewa na nani? Alijipa yeye mwenyewe au ni ndugu zake waliompa kilema hicho, au ni nyie wenyewe wakuu wa vyombo vya usalama vya nchi hii ambao mlimpa kilema hicho? You should be ashamed of yourselves and desist from using such expressions. Lakini tuna watu ambao wamesha, yani kama wale wanasema nini, wale nguruwe wako kwenye trough, ile trough wanawekea chakula, wanakula, wanakula kwa pamoja. Hata angekuja mtu anapiga tarumbeta na nini, hawasikii kwa sababu midomo na pua na masikio yako ndani ya trough, wanakula. Washavimbiwa, wanapiga kila aina ya mbowe na kadhalika, lakini hawasikii kitu kwa sababu wanakula. Sasa kwanza nataka nitoe pole kwa wote waliopatwa na kadri giza linavyokuwa nene karibu na alfajiri, ndio kusema pambazuko linakaribia. Na nadhani hawa wako panic. Kuna panic ya aina fulani ambayo mimi sielewi.
Hawa watu walichotakiwa wafanye ni kutenda mambo mema tu kwa wananchi. CCM ingeweza ikabaki madarakani kwa muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho kinawafanya waamini kwamba wakiwaruhusu wapinzani wakaja na hoja nzuri na wananchi wakazikubali hizo hoja, watapoteza madaraka, na ndio hiyo inafanya unaona wana panic. Hii ni panic, na katika panic hiyo wanaweza hata wakaua watu. Wameshaumiza watu wengi, wameshaua watu ambao wamepotea, na shukuru TLS wamepublish ile orodha ya watu ambao wamepotea hawajulikani waliko, na ningependa hiyo orodha ipelekwe kila mahala duniani watu wajue, na wakati wakuu wa serikali yetu wanakwenda nje wawe confronted na hiyo kampeni ya kusema hawa watu wako wapi, tuambieni waliko hawa watu na kadhalika, kwa sababu hatuwezi kuwa tunalea serikali ya wauaji halafu tunachekeana. Lazima tutajane, hawa ni, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, na ndio hawa waliohusika na katika mauaji haya na kadhalika, na watiwe katika hali ya kuwa na aibu, waone aibu kwa matendo ambayo wamefanya. Nitaka tu Damaria, kwanza ni kujulishe kwamba ninafuatilia, lakini pili nitoe mchango wangu kidogo katika shughuli kama hii, na nikupongeze kwa kuweza kutupa platform kama hii ambayo inatupa nafasi ya kujadili masuala mazito ya nchi yetu. Na poleni kwa wale wote ambao wamepatwa na matatizo, tutazidi kuwa pamoja tu.